Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo siku ya leo imeweza kumake headlines katika michezo ni kuhusiana na swala la klabu ya soka ya Simba Sports Club kupostiwa sana kunako mitandao ya kijamii ya shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, yani CAF. Na mjadala huu umeweza kuibuka na watu kwenda mbali zaidi na kuona kwamba klabu ya soka ya Simba ni klabu ambayo inapendelewa na CAF, ndiyo maana inapostiwa postiwa kila wakati. Ifahamike makao ya makuu ya CAF tunajua yako nchini Misri, yani shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, makao makuu yapo Misri. Lakini ndio hivyo kutokana na ushawishi wa watazamaji na wafuatiliaji wa klabu ya soka ya Simba katika mtandao huo umeweza kuwafanya wanaoposti posti nyingi kuwa na ushawishi wa kuweza kuiposti klabu ya soka ya Simba, kwa sababu wakiposti vitu vya Simba, yani wachezaji wa Simba, mafanikio ya Simba kunako CAF, basi wanapata like nyingi, wanapata comment nyingi. Sasa mjadala huu umeweza kuibuka na watu wengi kwenda kuchambua mbali zaidi na kuona kwamba klabu ya soka ya Simba inapendelewa. Siku ya jana kupitia ukurasa wa CAF waliweza kumposti mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chama, Mohamed Hussein Tshabalala, Pape Ousmane Sakho na Shomari Kapombe. Kisha wakaandika hivi 2018 2019 robo finali, yani wametumia lugha ya Kiswahili. 2019 2020 Simba katika klabu bingwa waliishia hatua ya awali. 2020 2021 Simba wakaishia robo finali na 2021 22 hatua za awali. Kisha wakaandika 2022 23, akaweka kiimoji cha kujiuliza, je, Simba itaishia hatua gani? Kisha kwa chini wakaitagi bendera ya Tanzania, wakaandika Simba Tanzania wana malengo ya kufanya makubwa kwenye CAF 2022 2023, wakaitagi Total Energy CAF Champions League. Kwa hiyo kwa upande mwingine CAF wamekuwa inspired kuiposti sana klabu ya soka Simba. Sasa mjadala huu mara baada ya kwenda viral zaidi, yani kwenda mbali zaidi na watu wengi kuchambua sana, kupitia Ahmed Ally ameweza kujibu lile kwamba Simba inapendelewa. Ndugu Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hiki ambacho tumeweza kutajia hapo awali kuhusiana na swala la CAF kumposti Chama, kumposti Mohamed Hussein, Pape Sakho na Shomari Kapombe. Kisha kwa chini Ahmed Ally akaandika maneno yanayosema hivi: mmeona tunapostiwa sana na CAF, sasa mmegeuza mjadala kwamba Al Ahly sio kipaumbele chao kupostiwa na CAF. Muhimu muelewe kuwa sio lazima maisha yafanane. Maisha ya Al Ahly sio lazima yafanane na Simba. Hivi si nyie mlikuwa mnasifia video za kukopi za utambulisho wa wachezaji? Mbona hamkusema sio vipaumbele vya Al Ahly kukopi video? Ingekuwa wale ndo wanapostiwa kila siku, mngesifia vijana wa digitali wapo kazini, mngesema ubunifu wa vijana digitali umewavutia CAF. Tena mngejimaliza kwa kusema viongozi vijana walioingia madarakani wanafanya kazi kubwa ya kukuza brand. Mfano, tungekuwa hatupostiwi, mngesema digital team tumelala, mngesema brand zetu hazivutii, ndio maana hatupewi kipaumbele. Iko hivi, ukienda Misri huwezi kuta wachambuzi au waandishi wako huko wanalinganisha jezi za Al Ahly na Zamalek, ila ninyi huku mnachambua hadi basi la timu. Hayo ni maneno mazito kutoka Ahmed Ally, meneja habari wa klabu ya soka ya Simba, akijibu kwa wale ambao wanabeza klabu ya soka ya Simba kupostiwa sana kunako mtandao wa kijamii ya CAF, yani Instagram, Twitter, bila kusahau Facebook. Simba ndio klabu ambayo kwa sasa inawavutia watu wengi sana, hususan CAF nao pia wanaipenda sana kuiposti klabu ya soka ya Simba. Sasa kama ni mdau wa Simba, nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nawe nenda eneo la comment ka comment kwa hiki ambacho amekijibu Ahmed Ally. Nawe nini mtazamo wako? Je, wanaoonea gere Simba kupostiwa CAF wape kijembe kimoja hapo eneo la comment. Nenda eneo la comment ka comment. Hii ni Top 5 Media. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.